Hiyo story ya mafuta imefanya ni jaa ngori sana. Kwani hiyo mafuta ya Turkana ilikuwa ya kujipaka nini?
Respect ashapewa kiti CS for public holidays and enjoyment. Hey.
Huyu sasa ndio our new cabinet secretary for holidays. Anatupatia ma holidays back to back. Holiday ya leo ilikuwa successful. Kesho pia nasikia ni total shutdown. Itasumbua sana jo. Itasumbua.
Clear members, yes. We did not agree in anything. With all due respect, we respect each one of us here. Yes. And that is what we want it to go out so that to our members and to the nation.
Mawa, with all due respect, yani tumekusifu hata dakika 5 hazijaisha, ushapewa kitu kidogo ukaweka kwa mfuko, ukakuja hapo kutuonesha mapengo, kutuambia guys, wacheni tutulie, we have called off the strike. Dakika 5 hata hazijaisha, with all due respect. Hii Kenya sioni tukitoka.
Something, but we don't have the time. With all due respect, and the respect that we have been given today here, as you can see, my sisters and brothers and the citizen of this nation, we want to extend that respect to the media and to the nation. What we have agreed here, I can confirm the CS Mbadi and CS Murkomen are seated here Wandayi. I'm sorry for that. And our able governor, that the strike has been suspended. That is what I want.
Hapana, hapana. With all due respect, hatujaelewana na mgomo inaendelea. The strike is on. Nĩguo gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Unajua mheshimiwa, nyinyi ndio mnasumbua.
Sema hii kitu sikachakwa.
Sasa unachapwa na nani na sisi ndio tuko ground?
Makachakwa?
Ya kasuti nimepata.
Sasa sumalize basi, maliza tuone.
Maliza hata ndio tuongee next week. Haya, acha niongee nao.
Haya.
Haya. Ah, tusoke bara, tusoke bara, tusoke bara.
You get it? You don't get it.
With all due respect, and I can say with Wandayi here and Murkomen, that we want to extend the same respect to citizens because we have a nation to run. So I would want to say that the strike has been suspended. Na wasipotuelewa tutarudi hapa. Yeah, thank you very much.
Guys, welcome back to our YouTube channel. So there's this guy mwenye jana alikuwa celebrated sana, ni chairman wa matatu industry in Kenya. Venye alisema pale, with all due respect, bwana CS, we did not agree and therefore the strike or the demonstration continues. Unfortunately leo manze ameamka ku at break wa Kenyans after amecelebratiwa mpaka wakampatia jina the CS of holidays. Unajua of course wakati ya maandamano there's nothing that can go on, jobs zinakuwa zimefungwa, there's nothing that can go on. So he was really really celebrated yesterday. But unfortunately leo bana ni kama sijui unajua Kenya kuna na vituko mingi sana. Venye wanasemanga like kila mtu anakuwa na price yake. You just need to name the price. So the guy manze unfortunately ameamka asubuhi akasema with all due respect, the strike is off, people should go back to job, we have a country to make. Partly I feel like there's something that we don't know about what has happened, kwa sababu up to now the fuel prices bado hazijarudi chini, but sasa maandamano zimetolewa. So unaona hiyo kitu, hiyo story I make sense. So it doesn't make sense. But again pia we don't really need demonstration. If people are going to be killed manze, what is the source of? Tukae tu na kadi tungoje tu 2027 we'll go and vote the president out. So I want us to listen to more reaction about what happened, then we'll come back and talk more about it. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to support.
Oh, with all due respect, with all due respect. Oh, kwani nilikusifu mapema? Kwani tulikusifu mapema with all due respect? Wame call off the strike. Kuna jino, there is another smile. Yesterday kurari utuku, kulikuwa darkness vibaya sana, akisema we have not agreed. Halafu ile jino imetolewa leo, hata sikuwa ninajua arrangement ya meno, sikuwa nimeona arrangement ya meno. Na mimi nataka kujiuliza, confirmation ya M-Pesa ni ngapi? Bahasha ilikuwa na nini? No, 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 no. We are too bright for this. Games za Anaconda tunazijua sana. Ala, everything that is affected by an increment in fuel prices is still going to affect us. Na uko hapa, with all due respect, meno. This is a, with all due respect, we have called off. We are not stupid. And now I am regretting.
Kwa kukusifu mapema. Aki woi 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 woi. Nimerudisha. I revoke sifuing. I revoke sif hiyo. You are no longer the CS of holiday. Here categorically I state here now. You are no longer the CS of holiday. It has been revoked. Position vacant. Mwezi niambia haraka aje. Haraka aje. Ni wapi mmeshikwa? Ni wapi mmeshikwa? Ni wapi mmefinywa? Mkakuja na meno za Christmas. Hiyo bahasha ilikuwa na pesa ngapi? Minister of Audacity, Minister of Due Respect, your position here and now is declared vacant. Otigo kuolimo, hakuna, hakuna, hakuna. What has changed?
So guys, kama hamjaona, Mr. With All Due Respect has apparently lost every Kenyan's respect. Because jana, he was really good. He talked on behalf of Kenyans. He told the CS, usidanganywe wewe, usilete mchanganyiko. We have not agreed and the strike is still on. Leo sijui amefanyiwa nini. Sijui amefanyiwa nini kwa sababu the terms are still the same. Hakuna kitu imefanyika. The terms are still the same. Vile tu Opiyo alisema atashukisha diesel, apandishe mafuta taa, amefanya hivyo, ameshukisha diesel na 10 bob, akapandisha mafuta taa na 38 bob. So who is playing who? And that man hapo ndo alimcall out akamwambia hatuku agree. Sisi tuli agree ushukishe na either 30 bob to 35 bob ndio turudi job. That has not happened. But Mr. With All Due Respect ametokea leo akasema maandamano iishe, strike iishe, wameagree. God damn it. God damn it. I think the problem with our country. Guy.
Watu wetu wa matatu wametoka akismile. Hadi our favorite, with all due respect, ametoka akismile hapo sana akisema we have called off the strike and we are going into discussions with the government for a week. Kwa hivyo Kenya in a change of tune overnight. Na venye umesmile, with all due respect, please don't carry us baby. Lakini wacha tuwaambie hivi, hiyo ambayo mmepromisiwa na huyo Kasongo na government yake, hakuna kitu atafanya. Hey! Mtuulize sisi tunajua Kasongo, tunamjua kwa kina. Hakuna kitu atafanya. Na ninashindwa kwa hizo negotiations zenyu. Mumeongelelea maneno ya fare ama mtaongezea wananchi fare sasa? Juu nyinyi hata hatujui mmeenda kudiscuss nini hapo. Mtuambie ni nini inadiscussiwa. Ni sisi mtaongezea fare? Bado commodities zenye tunatumia on a daily basis zitaenda juu, mafuta, unga, kila kitu, hadi dawa by the way zitapanda, hadi kwenda hospitali. Services zote zitaaffectiwa kwa sababu fuel ikiongezewa 240 Kenya shillings per liter. Na mjatuambia kama imerudishwa chini, imerudishwa na how much? Mumetoka tu mkismile. Eh? Mumesmile, mmeguzishwa, si ndio? Mmeguzishwa. Amia mwezi niambia mja. With all due respect, hamuwezi tushow hamjaguzishwa. Venye mmetoka hapo mkismile, mkisema vitu zirudi normal. Zirudi normal aje na tuko 240 Kenya shillings per liter? Kwendeni huko, reject fuel prices. Ruto.
Najua watu wa two term wanatamani wakuwe na maandamano pia wao wapige watu wa one term. Lakini haiwezi fanyika. Kiongozi wao hana program, yeye ndo tunataka atoke, mnamtetea bure. Tukisikia unasema two term, wewe na Judas hakuna tofauti, ni kamba tu kuwanyonga.
Well guys, okay, also remember you can always support the channel through the till number below, the 3652967, or use the number that is going to the next. So even though kume happen, of course Kenyan Gen Zs are very very disappointed. Unajua hapa Kenya naye pia like sasa hivi mbali tumefika, we can't even trust anyone kwa sababu mtu anakuja anawapatia hopes, a lot of hopes, then kidogo kidogo hivi anawafail. Yaani mnafikiria msee ni mzuri, mtu ako na nyinyi, then kidogo kidogo hivi anawafail. So we can't even trust anyone. But that is what actually is trending. The Gen Zs are very very disappointed and very very angry. Na unajua huyu jamaa pia angekuwa tu mjanja, angekuwa tu msmart, angekubali, ange insist tu mpaka fuel price iteremshwe chini. Unaona? Fuel price ikiteremshwa, the guy could have been an hero. Alikuwa amekuwa ashakuwa hero manzi, hata labda angeiva hata MP angepewa. Like sasa yeye naye anajaribia, analipwa mapema. Hey! Hata 24 hours hazijaisha. Kwa sababu see this thing happened yesterday around jioni jioni hivi around saa 1 saa 2. Now by now sasa how comes by now ati sasa ashasortiwa 24 hours hata haijaisha bwana. Hey! It's so unfortunate, but there's nothing else you can say. Tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget like, don't forget to support the channel through the number in your screen.